Hakuna kingine ambacho ninatakiwa kusema kwa siku ya leo kuacha kuwakumbusha kwamba maombi ni silaha. Unapookoka, unamjua Yesu, anza na maombi. Msingi wako ukawe maombi. Kila aliyeokoka alafu akashindwa kuingia na maombi kwenye wokovu wake, alifeli njiani, alishindwa katikati ya njia. Wewe ambaye umemjua Yesu, wewe ambaye umeokoka, ninakusihi, ingawa umeokoka kwa miaka mingapi au kwa miezi mingapi, lakini hukujua ya kwamba msingi wako wa wokovu ni maombi, basi leo ukapige hatua na kuanza na maombi. Hakuna jambo lolote ambalo tutalifikia bila kuomba. Katika kuomba kwetu ndipo tutasikia sauti ya Mungu. Ukiwa unamwamini Mungu, kama hakuna maombi ni bure. Utatembea tu kama dumu ambalo halina maji. Msaada wetu uko ndani ya maombi. Tunataka kuisikia sauti ya Mungu. Hakuna kwingine tutakutana nayo, ni katika maombi. Hakuna ambaye hawezi kuisikia sauti ya Mungu. Hakuna ambaye hawezi kupokea utukufu. Hakuna ambaye hawezi kutenda muujiza, lakini ukidumu katika maombi, Bwana atakutumia kwa viwango ambavyo wanadamu hawakufikiria. Unapotembea katika maombi, umekuwa rafiki wa Yesu kabisa. Yesu alikuwa ni mfano mzuri kwetu. Hakuna jambo lote alilofanya bila kuomba. Na yeye alikuwa ni Mungu 100% na mwanadamu 100%. Alikuwa anaweza kutenda bila kuomba kwa sababu alikuwa na uwezo huo. Lakini alituonesha ya kwamba katika maombi ndipo vyote vimejificha. Katika maombi ndipo nguvu zetu zilipo. Katika maombi ndipo ushindi wetu ulipo. Katika maombi ndipo tutaweza kupiga hatua. Pasipo na maombi shetani atatuangamiza. Wakati tunaitwa ya kwamba tumeokoka. Tunapookoka tumeanza vita. Na vita hii si ya mwili, si ya ngumi, ni ya rohoni. Kwa hiyo unapookoka ujue ya kwamba wewe umechokoza ulimwengu mwingine. Sasa usipoingia katika maombi ukayafanya kuwa ni msingi wako, utapigwa katikati ya njia, hutamaliza safari salama. Haleluya. Mkristo asiyeomba ni ngumu kusikia sauti ya Mungu. Na huyu Mkristo asiyewekeza kwa Mungu ni vigumu sana kukaa, kutulia kanisani. Huyu Mkristo asiyeomba, asiyewekeza kwa Mungu ni ngumu kukaa na kutulia kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Utaniuliza kwa nini ninasema hayo. Usipokuwa umewekeza kwa Mungu, ina maana huna cha kupoteza. Utatembea makanisa yote, hutatulia hata siku moja. Kila utakapofika utasikia roho inayokuambia ya kwamba toka hapa, hamna kitu, nenda mahali kwingine. Na ukifika mahali hapo tena utaondoka ukisema ya kwamba hapa hamna kitu, kwa sababu huna cha kupoteza. Lakini ikiwa umewekeza kwa Mungu, utatulia, utakuwa na uchungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Niwape tu mfano labda wa duniani. Hata ukiwekeza kwenye biashara zako, muda wote unakuwa unafikiria usifirisike, si kweli eh? Haleluya. Muda wote unafikiria usifanyeje? Usifirisike. Kila jioni unapiga hesabu, sijapoteza, si ndio? Kila wakati unaangalia duka havijapungua. Haleluya. Haleluya. Lakini ikiwa duka si la kwako, wamekuweka tu juu ya kufanya biashara, sikiliza, utaliacha lifirisike kwa sababu huna cha kupoteza. Sijui tuko sawa? Haleluya. Haleluya. Na kwa Mungu ndivyo hivyo ilivyo. Ikiwa umewekeza mali zako kwa Mungu ama umewekeza nyumbani kwa Bwana kilicho cha kwako, utakuwa na uchungu wa kazi ya Bwana, kwa sababu unajua pale ndipo hazina yangu ilipo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 12 hadi 14.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni.
Rudia.
Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu,
Ndio.
wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso na Bartolomayo na Matayo na Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Mstari wa 14. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Nilichokuwa natafuta ni mstari wa 14. Hebu nisomee tena.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja
mmoja katika kusali,
katika kusali,
pamoja nao wanawake
pamoja nao wanawake
na Mariamu mama yake Yesu
na Mariamu mama yake Yesu alikuwemo na ndugu zake.
na ndugu zake.
Walidumu katika nini? Walidumu katika umbea. Haleluya. Walidumu katika chuki. Walidumu katika kufikiria biashara huko nje. Walidumu, walikuwa wakifikiria mamoja. Ina maana walinia mamoja, walikuwa wakisali. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana nimeanza nikakwambia, acha wokovu wako msingi wake ukawe ni maombi. Maana wokovu bila msingi wa maombi hamna kitu, utafeli tu njiani. Haleluya. Utafeli kama hutafanya maombi kuwa msingi wa wokovu wako, katikati ya njia utashindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Twende unisomee Mathayo 6:19 mpaka 24. 6.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 24. Biblia inasema, msijiwekee hazina duniani.
Biblia inasema usifanyeje?
Msijiwekee hazina duniani.
Usijiwekee hazina duniani.
Nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
Na wevi huvunja na kufanyaje?
Na kuiba.
Haleluya.
Bali jiwekee hazina mbinguni, kusikoharibika kitu
Kusipoharibika kitu,
kwa nondo wala kutu.
hakuna kutu wala ndondo.
Nondo wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Mstari wa 22.
Ndio.
Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi,
Jicho lako likiwa safi,
mwili wako wote utakuwa na nuru.
mwili wako wote utakuwa na nuru.
Lakini jicho lako likiwa bovu,
Lakini likiwa bovu,
mwili wako wote utakuwa na giza.
mwili wote utakuwa na giza.
Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo?
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
Hakuna aliyeweza kutumikia mabwana wangapi?
Wawili.
Wawili.
Kwa maana atamchukia huyu
Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu,
na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu
ama atashikamana na umoja na kumdharau mwingine.
na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali.
Hatuwezi kutumikia Mungu na mali. Chapa makofi kwa ajili ya msomaji wetu. Hakuna anayeweza kuservir wafalme wawili. Hakuna anayeweza kuwatumikia mabwana wawili. Haleluya, haleluya. Hawa mabwana wakiwa wawili, lazima umoja utamdharau, mwingine utamheshimu, au utapenda umoja, mwingine utamchukia. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wote hawatakuwa na moyo mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, huwezi kumtumikia Mungu na ukamtumikia shetani. Mabwana wawili kwa pamoja haiwezekani. Haleluya, haleluya. Biblia inasemaje? Ukawekeze nini? Hazina yako mbinguni. Maana ilipo hazina yako ndipo na moyo wako ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Unaona tusemeje sijui. Unaona mzazi, acha tuchukue mzazi mpya. Alamu. Si ndo mzazi mpya tuliye naye hapa? Haleluya. Hapa alipo amekaa, lakini moyo wake na jicho lake bado linatazama mwanae kule nyumbani, jinsi alimwacha asubuhi. Akipigiwa hapa simu wakamwambia tunaona kanatapika vinapita kwenye mapua, Mungu apishe mbali. Ataweka hiyo Biblia hapo, hutajua alipita wapi. Kama atakumbuka kuaga atamfanyia hivi Robinson. Nasema uongo? Haleluya. Kwa hiyo Mungu si mjinga kutuambia ya kwamba haiwezekani tuwatumikie mabwana wawili. Haiwezekani utumikie mali ya dunia na Mungu. Haiwezekani uviambatanishe. Lazima uambatanishe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unatakiwa, haukatazwi kutafuta mali na haukatazwi kumtafuta Mungu, si ndio? Lakini jua unawekeza wapi. Kwa sababu unapowekeza ndipo hazina yako ilipo na moyo wako utakuwa hapo hapo. Haleluya, haleluya. Mfano moja, ikiwa umewekeza tuseme kwa mfano katika kazi ya Mungu Betania. Tuko pamoja? Amen. Ngoja nikwambie, ukiwa umewekeza Betania, ndipo Bwana amekuleta uwekeze nguvu zako, ndipo Bwana amekuleta uwekeze mali zako, ndipo Bwana amekuleta uwekeze vipaji alivyowekeza ndani yako. Sikiliza, hutaweza kukubali hata umoja wao akapotea na ukamwacha akaondoka. Hutaweza kumkatisha tamaa, kwa sababu pale ndipo hazina yako ilipo na una uchungu na kazi ile. Huwezi kuwa na uchungu pale ambapo haukutolea jasho, haiwezekani. Haleluya, haleluya. Twende unisomee kitabu cha Luka 16 mstari wa 12 mpaka 16. Tukitaka kula vya Mungu, tukitaka kupokea baraka, tukitaka yale ambayo Bwana alituahidi yaweze kutimilika, ishi na kudumu katika maombi. Maana ukiwekeza maombi, ukiwekeza maombi, ukiwa na msingi wa maombi, hapo ndipo moyo wako utakuwa, hapo ndipo hazina yako itakuwa, hapo ndipo utakapomuita Bwana naye atakuitika.
Biblia inasema Luka sura ya 16 mstari wa 12.
Ndio.
Na kama hamkuwa waaminifu katika mtu mwingine,
Kama haukuwa mwaminifu katika mali ya mtu mwingine,
ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
ni nani atafanyaje?
Atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
Noneho sinzi uko ndi burivuge kabisa. Nirudi leo mstari kwanza. Usipokuwa mwaminifu, soma bwana.
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
Ngumu sana. Hapo tumerudi kwenye uaminifu. Ikiwa hutakuwa mwaminifu ndani ya Ndaki Contractors, nani atakayekupa kampani yako mwenyewe? Nani? Kwa sababu ile ambayo unafanyia kazi, ukiwa na moyo wa kuharibu kule, sikiliza, Bwana hatakuwekea njia ili uweze kumiliki vya kwako, kwa sababu mwanzo wako umeuharibu.
Amen.
Sijui kama mnanielewa. Haleluya. Haleluya. Ukiwepo nyumbani kwa Bwana, haijalishi umeanza na huduma hiyo, haijalishi umekuja katikati, lakini ukiwa mharibifu pale ambapo wamekuamini wakakuweka ili usimamie, sikiliza, hakuna siku ambayo Bwana ataweza kukuamini na kukupa kuongoza kondoo. Haitawezekana, kwa sababu atauona uharibifu ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Umepewa kondoo, wengine unawatafuna, wengine unawagonga lungu kichwani, wanazimia na kupotea. Siku tapewa wa kwako, hao umepewa kwa kuaminiwa. Siku Bwana ataleta wa kwako ili walinde, sutawatafuna wote, unameza. Haleluya. Haleluya. Endelea umalize mwanangu.
Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Mstari wa 14. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu.
Wewe uko nasoma Luka 16
Luka sura ya 16
mstari wa 12, mstari wa 12 hadi 16.
mpaka 10. Ndio.
Umemaliza?
Bado.
Bado.
Mstari wa 16.
Ndio.
Torati na manabii vilikuwa mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Naomba urudie mstari wa 12.
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
Una uhakika unasoma Luka? Mbona Biblia yangu haisemi hivyo? Okay. Ni Luka 6. Sorry. Luka 6 mstari wa 12. Nimenote kwenye daftari nikaloti 16. Luka 6.
Luka sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema, ikawa siku zile aliondoka
Ndio. Ikawa siku zile aliondoka akaenda wapi?
akaenda mlimani ili kuomba. Mlimani kuomba.
Mlimani kuomba.
Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake. Akachagua 12 miongoni mwao.
Sikia. Alienda wapi?
Mlimani kuomba.
Huyo ni nani? Huyo ni Kristo. Alienda milimani? Si kuomba tu, alikesha.
Kwa kufanyaje? Niliwaambia kwamba hakufanya jambo lolote bila kuomba. Endelea.
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake,
Akawaita wanafunzi wake.
akachagua 12 miongoni mwao.
Kabla hajawachagua wanafunzi, alienda mlimani kuomba. Si walienda wote? Amen. Si walikuwa wote? Walikuwa ni wengi, lakini akawachagua. Kwa hiyo soma tena, rudi tena hapo. Akaenda mlimani kuomba.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Akaenda milimani. Ndio.
Akakesha usiku kucha
Kakesha usiku kucha
katika kumwomba Mungu.
katika kumwomba nani?
Hata kulipokuwa mchana,
Ilipofika mchana,
aliwaita wanafunzi wake,
akawaita wanafunzi wake.
akachagua 12 miongoni mwao.
Stop. Biblia inatuambia Yesu alienda milimani kuomba, akakesha akimwomba nani? Mungu. Haleluya. Ndio maana niliwaambia kila jambo utakalolitenda anza na maombi, ukawe msingi wa kila jambo nalo kwenda kufanya. Akapanda milimani kuomba. Lakini tunapoangalia Biblia ni ya kwamba wanafunzi wake aliwaacha nyuma. Lakini ilipofika mchana akawaita, si ndio? Alipowaita akachagua.
Aliwachagua 10 na miongoni mwao.
Aliwaita kwanza, alafu akachagua. Sasa nikikwambia ya kwamba tuliitwa tukiwa wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache. Tuliitwa katika kazi ya Mungu tukiwa wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache. Mbona hakuwachagua wote na aliwaita wote? Alienda kumuomba baba yake. Alienda kumuomba Mungu milimani. Alizungumza naye usiku kucha. Alikuwa akiomba. Lakini sisi wakati huu tunasema ni Wakristo ambao tunatakiwa kuishi kama Kristo, lakini kuomba hatuna msingi wa maombi. Na hicho ndicho kinaharibu kanisa la leo.